Namkuta, mwambia bana, vipi mtaka tufanye ngoma? Anasema hamna, mimi siwezi kufanya.
Mpaka kamuulize babu.
Akamuulize babu si
Babu acheki kwenye ramani kwanza, ramani inasoma.
Sasa hivyo nawaambia wasanii wenzangu au hata hao wanaokuja ni kwamba mimi niko tayari kufanya collab na msanii yoyote ambaye anaweza kuimba.
Ni wasaa wa kupepeta, kupepeta. Tunawachambua wasanii mbalimbali, kazi za wasanii, madirekta, maproducer na wadau mbalimbali wa mziki wa asili, wa mziki wa asili. Hapa utakutana na Mwamba, senior engineer Parakiaya. Bwana, hapa ni mwendo wa kuwapepeta tu.
Namkuta, mwambia bana, vipi mtaka tufanye ngoma? Anasema hamna, mimi siwezi kufanya.
Mpaka kamuulize babu.
Akamuulize babu si
Babu acheki kwenye ramani kwanza, ramani inasoma.
Sasa hivyo nawaambia wasanii wenzangu au hata hao wanaokuja ni kwamba mimi niko tayari kufanya collab na msanii yoyote ambaye anaweza kuimba. Na kama mtu anahitaji challenge labda kufanya na mimi, mimi naimba hata live mimi nafanya. Kwa hiyo nawakaribisha sana wasanii mbalimbali, hata wakubwa, wadogo ambao wanaweza kuimba. Sababu mimi sifa yangu ya kwanza kufanya kazi na mtu atakuwa ajue kuimba. Kama ajui, mimi namkataa, namwambia fanya mazoezi ya muziki, kishafikia tunafanya.
Unaweza Na kingine sasa, mtu akitaka kukutafuta anakupata vipi?
Mimi akitaka kuni, yani anitafuta, ananitafuta live.
Vyovyote, yeye anakutafuta live, anakutafuta kwenye mitandao pia.
Sawa, mimi kwa live napatikana hapa Mwenda Kulima, na nikishatoka hapa labda nakuwa tayari nipo kwenye show. Kwa hiyo nikiwa kwenye show sasa watu huwa wanakuja labda anahitaji namba za simu, nampatia namba za simu. Kisha pata namba ya simu basi tutaanza mawasiliano. Ya mawasiliano ambayo ya kazi. Kwa sababu mimi ukiangalia mimi na familia. Ya, unajua kuna
Kwa hiyo anaweza kawa kwa namna gani eti? Kwa namna gani mtu akikutafuta kwa namna gani inakuwaje sasa?
Sasa hivyo inakuwa sio vizuri kwa sababu mimi tayari na familia na naiheshimu familia yangu pia.
Ni kitu kizuri sana. Ni miongoni mwa wasanii wachache ambao wanaonesha kuheshimu ama kuthamini familia.
Ya, ni kweli kwa sababu mimi naamini kwamba mwanamke ambaye nilimuoa au wanawake ambao niko nao, sababu wanaweza kaongezeka. Mimi unajua siku zote labda niwape siri watu ambao kitu ambacho hawakijui. Sisi watu weusi, si ndio? Tunajua kuchagua brother. Kwa hiyo nikichagua mwanamke so sibahatishi.
Hatukosei. Lazima uchague.
Kwa mwanamke ambao nakuwa niko naye naamini kabisa kwamba ni mzuri, yuko vizuri pia, so siwezi tena kutamani vitu vingine. Yeah.
Tupe sasa kionjo hata kadogo tu tena kwa kumalizia hapa.
Sawa. Kuna nyimbo ambayo inaitwa Mwito Gwiwane. Shigo nyingi jakwila mwito gwione odigelaga mama numsimu yako naletola ni ule odigelaga mwanike ndoto jane naleria nadigutaga gutulo nawone kumbukumbu ejo uganilekela ale mwito gwione naliguchola kimba ulehe mwito gwione naliguchola kimba ulehe Amikinulu nalalile nale ugwizo kamalia amma ukule na dodewaga iludebe na gutogilwe. Ya hapo nilikuwa namwimbia mtu wangu ambaye ni kama mwanamke ambaye tumeachana naye muda mrefu.
Hapo kwa unamwimbia nani hapa ama kwamba aelewe?
Tulikuwa na ahadi za kuoana tuwe yani kama mke na mume. Sasa akawa ameondoka kwenye zile tayari tushawekeana ahadi. Akawa ameondoka sasa, nikawa sijui yuko wapi. Unaona?
Unaulizia.
Naulizia sasa, nikawa nimeona nifanye kwa wimbo, labda pengine anaweza akasikia, lakini nikasema kama hata kama ukiwa umeolewa, unajua mimi nilikuwa nakupenda sana. So kumpenda mtu sio lazima kuwepo labda kwa ajili ya mahusiano, kwa sababu moyo wangu ulikuwa unampenda. Tamani hata nikimuona tu basi.
Hatamani hata akimwona basi. Mtazamaji na msikilizaji wa Kahama FM, ukikutana na Mwana Samaka hapo inaonyesha mnaweza mkaongea kutwa nzima. Wakati ni ukuta, wacha tuweke nukta hapo. Mimi naitika kwa jina la Steve Matias kwenye mitandao ya kijamii ni search kama Ngosha wa Mkaya. Siku zote tunakutana kwenye asili yetu hapa hapa Kahama FM, fahari ya Kahama. Uwe na usikivu mwema na pia una utazamaji mwema kwa vipindi vinavyoendelea. Shakalive.
Ni wasaa wa kupepeta, kupepeta. Tunawachambua wasanii mbalimbali, kazi za wasanii, Madirekta, maproducer na wadau mbalimbali wa mziki wa asili. Wa mziki wa asili. Hapa utakutana na Mwamba, senior engineer Parakyaya. Bwana, hapa ni mwendo wa kuwapepeta tu.